Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama Dangote pamoja na msanii Zuchu, wengi tunafahamu wawili hawa wamekuwa na ugomvi mzito sana, na ikumbuka wazi dada wa taifa Mange Kimambi ndiye mtu pekee ambaye aliwahi kuiongelea hii story kuhusiana na Mama Dangote kumchukia Zuchu mpaka kumtumia Tanasha Donna ili mradi tu Zuchu aondoke pale ndani kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini unaambiwa mpaka leo hii msanii Zuchu amekuwa ni mwanamke wa tofauti, kwani amekuwa mvumilivu sana kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini pia unaambiwa Mama Dangote alikuwa akishirikiana na Mange Kimambi. Tulishuhudia siku ya juzi Mange Kimambi baada tu ya Mama Dangote kumblock kwenye ukurasa wa Instagram, basi akaamua kuanika siri zote ambazo walikuwa wakizifanya na Mama Dangote. Unaambiwa Mama Dangote alikuwa akimtumia Mange Kimambi ili mradi tu Mange Kimambi amchafue Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Yani kwa namna ambavyo tunaona Mange Kimambi akimsema Zuchu vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuwa na msanii Diamond Platnumz, mpaka Mange Kimambi akamtungia jina Zuchu na kumuiza king'ang'anizi kwa msanii Diamond Platnumz, basi unaambiwa yote ni Mama Dangote. Yani Mama Dangote ndiye ambaye amemtuma Mange Kimambi basi amchafue Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange yeye mwenyewe amenyoosha mikono juu na kudai kuwa Zuchu ni mwanamke wa shoka ebana, ameshindwa kabisa kumtoa kwa msanii Diamond Platnumz, kwani amekuwa ni mvumilivu sana, licha ya kwamba Mange Kimambi amefanya mambo mengi sana ili mradi tu Zuchu amwache msanii Diamond Platnumz, lakini mambo yote hayo tunaweza kusema yameshindikana mpaka Rita amehusishwa katika swala hili baada tu ya Rita kuvujisha video lakini pia kuvujisha message kuwa alikuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Lakini Zuchu yeye binafsi ni kama vile haoni hayo mambo kwenye mitandao ya kijamii, ameamua kuenjoy na kulitetea penzi lake kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Ujumbe huo unamuhusu moja kwa moja Zuchu, na ujumbe huo basi Mama Dangote amehitaji kumuomba msamaha Zuchu kwa yale yote ambayo amekuwa akiyafanya baada tu ya Mange Kimambi kuvujisha siri hizi kuwa yeye na Mama Dangote ni kitu kimoja na walikuwa wakishirikiana kumuondoa Zuchu kwa msanii Diamond Platnumz. Basi Mama Dangote ameona ya nini haya mambo yaendelee, ameamua kumuomba msamaha msanii Zuchu ili mradi tu yaishe. Ujumbe ulikuwa ukisema, kuna mengi yametokea kati yangu na Zuhura, mpenzi wa mwanangu Diamond. Nakiri kumkosea sana na najutia yote niliyomfanyia. Namuomba msamaha leo hii na nabariki ndoa yao na Nasibu. Sina kingine cha kusema, lakini ulimwengu umenifunza mengi. Nisamehe mwanangu Zuhura, nakupenda sana, wewe ni mke bora kwa Nasibu. Huo ni ujumbe ambao Mama Dangote ameuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na baada ya kuandika ujumbe huo basi watu wengi sana wamempongeza na kudai kuwa kinyongo au chuki sio kitu kizuri sana kwa haya maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo Mama Dangote amefanya jambo sahihi sana siku ya leo, kwani hakuna mtu ambaye alifikiri au alidhani Mama Dangote atakuja kuomba msamaha kwa namna hii. Ni namna ya tofauti sana, na ukiona bana mtu mzima anaomba msamaha basi ujue yamemfika kwenye shingo. Baada tu ya Mama Dangote kuomba msamaha huo, basi tunaweza kusema ndoa inanukia, kwa sababu unaambiwa mtu ambaye alikuwa akizuia au akipinga ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, basi mtu wa kwanza ni Mama Dangote. Hajawahi kabisa kumpenda Zuchu kama mkwe wake, lakini pia alikuwa hatamani hata mara moja Zuchu aingie kwa msanii Diamond Platnumz, yani waoane na msanii Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote ameamua siku ya leo kumwomba msamaha Zuchu. Hatujajua Zuchu ataupokea vipi huu msamaha wa mama mkwe wake, lakini kama ambavyo tunamfahamu Zuchu sio mwanamke wa kinyongo, ni lazima tu atamsamehe mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, ili mradi tu mambo mengine yaendelee. Tunaweza kusema ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu ambayo imesubiriwa kwa kipindi kirefu sana inaweza ikanukia kwa sasa hivi, kwa sababu mwenye pingamizi alikuwa ni Mama Dangote, na kwa sasa hivi ameamua kukunjua roho yake Na kupotezea yale yote ambayo yametokea baada tu ya Mange Kimambi kumuumbua kwenye mitandao ya kijamii kuwa walikuwa wanashirikiana. Basi Mama Dangote ameamua kutumia busara zake za kiutu uzima kumwomba msamaha Zuchu ili mradi tu mambo mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.